Jubilee hamjambo? Kiambu delegates Moriega? Moriega ringi? Asante sana. Your Excellency, the fourth President of the Republic of Kenya, by tradition and practice, when you are in the house, sisi tunaheshimu kanuni na heshima ya uongozi. We don't make long speeches because this is your meeting. Lakini kwa ruhusa yako, Mheshimiwa Rais, nataka kumwomba wale ambao wanagombea viti mbalimbali from MCA, Parliament candidates wale wako hapa, msimame tu, kiongozi wa chama chetu waone. Your Excellency, hawa ndio wanataka kutafuta viti katika tikiti ya chama cha Jubilee. Asante sana, muketi sana, asante sana. Alafu pili, I am very happy kwa sababu hapa tuko na MCAs kutoka Kiambu. Kuna wengine ambao wametutembelea kwa vyama vile vingine. Kwa niaba ya kiongozi wa chama chetu, ninajua mwenyewe atawakaribisha, lakini kwa niaba ya kiongozi wa chama chetu ninawakaribisha nyinyi nyote Jubilee, karibu nyumbani. Mheshimiwa Rais, kuna mzee hapa ambaye ni mzee wa maana, tumekuwa na yeye kwa serikali, Mzee Njoroge, PS, kama ungesimama tu wapungie mkono hao viongozi wa Kiambu. Tunafurahi kwamba uko hapa na wale wazee wengine ambao wanatushauri kutoka pande hii ya Kiambu. I will say about two things before I invite His Excellency the President. Na ninawaomba delegates, wakati Mheshimiwa Rais ataondoka, tuko na housekeeping kidogo tutafanya hapa. Ningependa kuwasikiza viongozi wetu wengine ambao hawajazungumza hapa, akina Pauline Njoroge na Angel Mbuthia na wale wengine. Leo ni wakati wetu, Mheshimiwa Kioni, kuzungumza na our delegates na mambo yale yetu mengine ya kufanya ya housekeeping, tukijipanga vile tunaenda mbele wakati wa uchaguzi. Lakini Mheshimiwa Rais, nichukue nafasi hii nikushukuru kwanza kwa uongozi wako, kwa sababu chama chetu cha Jubilee watu walikuwa wanasema eti tumelala, eti tumepotea. I don't think they are saying that anymore when you look here and you look around the country. And if they want any more testimony of our seriousness, Ikonya is the best example and voice of that seriousness. Ningependa tu kuongezea sauti yangu kwa niaba ya viongozi wa NEC wa chama chetu cha Jubilee. Tulikuwa na press conference last week, na tukiwa na nafasi hii, I don't want to lose this opportunity to say this. Our party leader, His Excellency the President, has retired. Na Mheshimiwa Rais, uniruhusu tu, I am not going to break this protocol. I have rarely asked you this kind of permission, but allow me to say this. I remember I was your Minister for Interior. When we had the first National Security Council in 2022. Wakati tulimaliza mkutano, you said this, and in saying this, I'm not revealing any secrets and I'm not abusing the Official Secrets Act. Wakati tumemaliza mkutano, and I've been meaning to say this in public. Mheshimiwa Rais, unakumbuka wewe mwenyewe ulituambia with the service commanders in the room and the generals. Ukasema, sikiza, tuko na uchaguzi mwaka huu. Lakini nataka munisikize nyinyi watu wa usalama. Mimi niko tayari kuhand over power peacefully kwa sababu Mzee Kibaki gave me a peaceful country and I am not prepared to shed even one drop of blood. Ulituambia hivyo. Ukasema mimi niko tayari irregardless, those are the words you used, irregardless of who is declared president, I will hand over power peacefully because I love my country na sitaki nchi yetu isumbuliwe na ushenzi huu wa siasa. Those were your words. Then you asked us, do I make myself very clear? And we all said, yes, sir, Mr. President. You asked me, Fred, you are the CS Interior. You will superintend over this arrangement. Unanielewa? And I said, yes, sir, Mr. President. And you handed over power peacefully. Tukamaliza kura, uchaguzi wote, all the reports from observers and everybody Credited the security sector for presiding over peaceful election, tukamalizana na maneno. Na sisi tumetulia kama watu ambao tunaheshimu sheria, tunataka nchi yetu iende mbele. Lakini umefika wakati mambo yale ambayo tunaona yanafanyika, madharau na mambo ile lugha inatumika kwa rais mstaafu haiwezi kukubalika, and we will not accept this kind of nonsense. Hatuwezi, kwa sababu lazima sisi tujiheshimu kama watu, because the president has done is, I mean, retirement is not house arrest as somebody said here. Si eti rais aende kujificha chini ya kitanda asitembee na mambo kama hayo. Sisi tunataka kuwa nchi ya ustaarabu. The president is making his contribution, na mambo hii constant threats na watu wengine ambao sisi wenyewe, Mheshimiwa Rais, umetuambia kwamba tuongoze chama kwa heshima, tusitumie lugha chafu na tutumie matusi. Sisi tumekataa, wakati mwingine tumefika hiyo laini, hatutaki kupita kwa hiyo laini. Nimewaambia watu wengine, mnaweza kufikiri ni uoga, lakini sisi tunasema rais akiwa ndio commander in chief wa defense forces wa nchi, kuna lugha mimi siwezi kutumia kwake kwa sababu I respect the soldiers of our country and the men and women in uniform. Na hiyo heshima pia should be reciprocated. Si eti sasa retired president amekuwa mtu tu wa kawaida, every madman, mtu mwingine akilewa kule ni rais anataja jina yake kila siku. Sasa rais wetu amekuwa ndio mpira wa kupigwa na watu wengine, hata unashangaa. Hatuwezi na hatuwezi kabisa. Sisi kama viongozi na wanachama wa Jubilee, hayo hatuwezi kukubali. Pili, nchi yetu hii imefika mahali tuliko sasa, 63 years after independence. We want to build a united country. Na tufuate yale ambayo tumeelezwa na viongozi wetu kwenda mbele. Hatutaki kugawanya nchi yetu. Hadharani mchana mtu kwanza kuzungumza maneno eti huwezi kukubali kwa Kikuyu, huwezi kukubali kabila hii, huwezi kukubali. Shida ya nchi yetu sio shida ya Wakikuyu ama shida ya Wajaluo ama shida ya Wakamba ama shida ya Wakisii. Shida tuko nayo ni shida ya wananchi wote wa Kenya. Na kama kazi imewashinda, kila mtu anaona kazi imewashinda. Isiwe eti ni kusingizia region moja ama kabila moja Kenya hii. Kila usiku mchana ni kulaumu watu. Na watu wakishindwa kazi wanaendelea namna hiyo, blaming other people, excuses kila siku. Lisemekana tulianza empty coffers, sijui nini inafanyika, sijui nini kila mwaka. Sisi kama Jubilee, nimalizie hapa. Mheshimiwa Rais, kwa ruhusa yako, sisi tutakuwa na mkutano na viongozi hawa. Hata hii maneno ya kuangazia Finance Bill 2026, we will have a seminar ya chama. Tuende through the bill, tuonge viongozi wetu wote wale mashinani na wale wengine waelewe kwamba wakati tunasema la, ni kwa nini tunasema hivyo. Na pia tutoe mapendekezo yetu, because we are not just a party, we are a group of people who are interested in the best for the country that we live in. So we'll make our proposals also in the hope and respect that the structures of government we have in place will respect those proposals. Because mambo mengine ambayo yako hapo it's untenable. Our country cannot go on in that kind of manner. Lakini mwishowe ninawaomba ndugu zangu na dada, leo nimejivunia kabisa tena zaidi kuwa hapa Kiambu kwa sababu ushujaa ule nimeona hapa, kama Ikonya amezungumza hapa na Principal Chief na hawa wamama wamezungumza hapa, Mama Choice, kwamba tunampenda rais wetu na tutakaa hapa tuendelee mbele na rais wetu, tukiendelea mbele kujenga chama chetu. Ninawaomba nikimalizia, tukae hivyo, tukae na umoja na heshima kwa wale wengine ambao tuko nao katika siasa, vile vyama vingine tunazungumza polepole na tunakaa kwa heshima. Sisi hatuna matusi. Rais wetu ambao ni kiongozi wetu wa chama ni kielelezo kamili vile siasa inapaswa kufanywa, na ametueleza na ametuamurisha tufanye kazi kwa njia ya kuweka nchi yetu pamoja. Our stability and progress of our country is more important than us as individuals. Na hivyo ndivyo tutaenda, Mheshimiwa Rais. Nimalize kwa kushukuru sana na kuwashukuru viongozi wote wa NEC na Mheshimiwa Rais kwa nafasi hii ya kutumikia chama chetu kama naibu wako, na pia majaliwa ya Mwenyezi Mungu kubeba bendera ya chama hiki chetu katika uchaguzi ujao katika kuwania kiti cha urais. Mimi nawahakikishia, mimi ni mwanafunzi wako, nimefanya kazi na wewe.
Ile mstari umenionyesha na vile umenionyesha, hivyo ndivyo itakuwa, na tutaenda mbele namna hiyo. Tutarudi kwa serikali majaliwa ya Mwenyezi Mungu, tutatenda vile mipango yako ilikuwa, kurudisha Linda Mama ili kuangalia maslahi ya wamama wetu, kuangazia mambo ya elimu na yale mengine tunaongea, na tutazidi tukifanya mjadala huu tukiongea pamoja na wananchi. Ninawahakikishia, I will not let you down. I will not let you down. And you will not regret making this decision. By the grace of God, kwa majaliwa ya Mwenyezi Mungu, I promise you, I will step up to the responsibility. I will carry your hope and expectation faithfully. I will carry your character and your aspiration that all of you people, led by our president, want a peaceful and well-managed country. And I will humbly, very, very humbly, work with everybody, all our brothers and sisters in all formations in this country, whether they are in united opposition, Linda Mwananchi, na wale wengine wote. I will sit with all my brothers and sisters, provided we are traveling one direction to save this country from the madness that we are seeing going on in the country today. Tuombe Mwenyezi Mungu aendelee kutulinda tukiwa katika safari hiyo, na mimi nina hakika what will happen, Reverend Ndewa, as you prayed here, what will happen in this country ni yale Mungu mwenyewe atatuongoza tutende, na tukijinyenyekea mbele ya Mwenyezi Mungu, His good will will be done and we will get to the destination we are seeking to go by the grace of God. Sasa niliambiwa kuna mwanamuziki ambaye anaimba wimbo mwingine Mheshimiwa Uhuru Kenyatta alikuwa anapenda zamani, tunaweza kumkumbusha kidogo ile mambo mazuri. Wapi Muthoni?
Haya.